Jina la Mungu mtakatifu, Bwana wa majeshi litukuzwe, lihimidiwe tena sasa, milele na hata milele. Ninakusalimu katika jina lake Yesu Kristo katika asubuhi ya Jumamosi nzuri kabisa. Fadhili za Bwana ziendelee kuwa pamoja nawe, na karibu sana tupate neno la Mungu kwa siku hii ya leo tena katika asubuhi njema. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema na neema, asante kwa ajili ya pendo lako, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya fadhili zako, wewe uliyejaa fadhili nyingi na rehema, wewe uliyejaa uweza na nguvu, katika jina la Yesu. Na kuomba Roho Mtakatifu tufundishe, tufunulie tena na maandiko tupate kuelewa katika Isaya sura ya 62 kuanzia mstari ule wa kwanza. Ninaomba neema yako, uweza wako na nguvu zako, E Bwana, ukafunulie watu wako, ukatufunulie watoto wako, tupate kuelewa na maandiko kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mpendwa mtu wa Mungu, Roho Mtakatifu akujaze, akuongoze. Na hongera tangu Jumatatu mpaka leo tena tunaendelea kumshukuru Mungu, kumtukuza kwa uaminifu wake wa kutulinda, wa kutuongoza. Basi karibu tupate neno la Mungu. Ni Isaya 62 naanzia mstari wa kwanza. Anasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakayo, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme, anasema na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litajwalo katika kinywa cha Bwana, litajwalo katika kinywa cha Bwana. Mstari wa tatu anasema, nawe utakuwa taji ya uzuri, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana, katika kilemba cha kifalme. Mstari wa nane anasema, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba. Amina. Mungu akubariki na kukuongoza kwa Roho wake. Kwa ajili ya Sayuni Mungu anasema hatanyamaza. Ni kiwango cha upendo wa hali ya juu na ni mpango wa kipekee sana wa Mungu kwamba yeye mwenyewe anasema ya kwamba kwa ajili ya, anapotaja Sayuni anataja watu walio kwenye ngome, anataja mji, anataja eneo ambalo sio kwa ajili ya eneo, ni kwa ajili ya watu walio kwenye ile eneo linaloitwa Sayuni. Kwa hiyo Mungu anatoa ahadi na anasema na kuthibitisha kwamba kwa ajili ya watu walioko hapo hata nyamaza tena hata tulia, ni mpaka haki na wokovu umepatikana. Hata nyamaza wala hata tulia, ni mpaka haki na wokovu imepatikana ya watu wake. Kwa hiyo Mungu ana ahadi na watu wake. Mungu ana mpango mzuri na watu wake, kuto kunyamaza wala kuto kutulia hata haki na wokovu wa watu wake uweze kupatikana. Wewe ni mmojawapo wa watu wa Sayuni, watu wa ngomeni mwa Bwana. Wewe ni mmojawapo wa wanaomwamini Yesu Kristo, maana yake umehesabiwa kuwa na haki katika Yesu Kristo kwa neema ya kipekee mno. Sasa kwa ajili yako, ahadi hii ni kwako na mimi, kwamba kwa ajili yako Mungu anasema hata nyamaza wala hata tulia mpaka ahakikishe wokovu, haki imepatikana. Hata tulia hata nyamaza, lakini anakutafutia, anatutafutia haki. Ukienda kule kwingine kwenye Petro anasema kwamba kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anajishughulisha sana kwa mambo yetu. Katika Agano Jipya anatumia neno hilo kwamba Mungu hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Mungu anatuhangaikia, Mungu anatupigania, Mungu anatutetea, Mungu ana mpango mzuri sana na maisha yetu na makusudi mazuri sana na maisha yako mpendwa. Ndio sababu anasema hata nyamaza wala hata tulia, ni mpaka haki na wokovu iweze kupatikana. Maana yake kuna mahali ambako haki yako imepotea, haki ya watu imepotea, kuna mahali wokovu wa mtu umepotea. Ahadi ya Bwana, kusudi la Bwana ni kuhakikisha kwamba hiyo haki inapatikana, ni kuhakikisha kwamba wokovu wa mtu wake ambaye amemchagua, amempenda unapatikana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hebu elewa, hebu tambua, hebu ona na kufahamu hii kwamba Mungu ametoa ahadi ya kipekee mno kwamba anaahidi ni mpaka haki yako na wokovu wako upatikane ndipo yeye atulie, vinginevyo hawezi kutulia.
Mungu hawezi kunyamaza wala kutulia. Anataka ahakikishe umefanikiwa, anataka ahakikishe umefanikisha safari yako, njia yako na mambo yako yanakwenda. Haleluya, haleluya. Mstari wa pili anasema, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote wataujia utukufu wako, na wafalme wote watauona, samahani, wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litajwalo katika kinywa cha Bwana. Mara baada ya kukupatia haki yako na wokovu wako, anatetea au anahakikisha kwamba umepata haki, umepata wokovu, anahakikisha kwamba umepewa na jina lingine, jina jipya. Kuna watu wana majina ambayo si ya kwao sasa hivi, na wengine hawajui, wengine wanajua. Kuna watu wanaitwa majina ambayo si ya kwao, majina mabovu, majina ya uovu. Wengine wameshaitwa majina ya kufa, na wengine wameshaitwa kuwa wafu, lakini hawatambui. Wameitwa hivyo kwa sababu wametengenezewa hilo jina na ufalme wa giza, watu ambao wamekusudia kwamba wawaangamize, kwamba maisha yao yasiendelee. Sasa sikiliza, kupitia ujumbe huu, kwa jina lake Yesu na kwa neno hili, katika damu ile inayonena mema, basi jina lako ambalo limetamkwa au limenenwa au limeandikwa kwamba utakufa mwezi ujao, kwamba utakufa mwaka ujao, kwamba sasa utakuwa maskini, kwamba utakuwa mtu mgonjwa tu, kwamba utakuwa mtu wa kuhangaika tu, basi kwa maandiko haya tuna uwezo kabisa wa kufuta hilo walilolinena, ama kwa kujua wewe ama kwamba wewe hujajua. Katika jina la Yesu hilo jina baya litafutwa, na maandiko haya ni hakika, kwa sababu ni neno la Mungu, litaondoa hicho ambacho wewe wamekupandikizia. Mataifa wakauone utukufu wako, uzuri wako ambao Bwana amekuwekea, nawe ukaitwe jina lingine jipya. Inawezekana umeitwa jina la kuteseka, jina la kuumizwa, jina la mateso, umewekwa jina ambalo si la kwako, lifutike kwa kupitia maandiko haya, ukaitwe jina jipya linalotajwa na kinywa cha Bwana. Kinywa cha Bwana kikakupatie jina lingine jipya, jina zuri ambalo ni kwa utukufu wa Bwana, jina lingine zuri ambalo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya! Kwa hiyo kwanza anakupatia haki na wokovu, alafu pia anahakikisha kwamba umekaa sawa na kwamba mataifa wanaona utukufu aliyokuwekea, uzuri aliyokuwekea, mataifa wanakuona. Na baada ya hapo utaitwa jina jipya. Unapoitwa jina jipya, maana yake ni kwamba umekuzwa, umebadilishiwa maisha, unabadilishiwa hatua nyingine, au unapewa hatua nyingine nzuri ya maisha. Maana yake maisha yako yanabadilishwa kutoka hali ya unyonge, kutoka hali ya vifungo, kutoka hali ya mateso, unapewa jina jingine. Damu ya Yesu ya pale msalabani imetuletea wokovu. Damu ya Yesu Kristo ya Kalvari imetuletea uzima, imetuondolea vifungo, imetuondolea kupitia ufufuko wa Kristo Yesu. Basi jina la Yesu limetuletea jina lingine linaloitwa jina jipya. Tuitwe wana wa Mungu, tuitwe watakatifu, tuitwe waliokombolewa, tuitwe taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu, ona mengine mengi kabisa, kama yeye ambavyo amepewa jina lile jipya, jina litajwalo linaloheshimika katika mbingu na katika nchi. Na wewe ukawe na jina hili sasa ambalo ni jina lingine jipya, jina baya ulilowekewa likafutike kwa damu ya Yesu. Na waliokusudia kwamba utaangamia na wamekwisha kukuandalia maangamizo na kuliandika jina lako na kulitengenezea umauti, hiyo mauti haitasimama. Endelea kuombea jina lako pia, endelea kuyaombea maisha yako na kumwomba Bwana abadilishe kile walichofanya ufalme wa adui wa giza kikabatilishwe kwa jina la Yesu, wewe ukapewe sawa sawa na Bwana. Mstari ule wa tatu anasema, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Haya, twende mstari ule wa nne, anasema nawe na anasema mstari wa nne, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefsiba na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Itaolewa maana nyingine ni kuwekewa agano. Nchi itawekwa kwenye agano, agano la Bwana, itaingia agano la Bwana kwamba itakuzalia matunda, itakuzalia baraka, sio mapoza, sio tena utumwa, sio tena mateso, sio tena vifungo. Kwa hiyo Waislamu wanasema hutaitwa tena, kuna jina ambalo hutaitwa tena, hutaitwa tena aliyeachwa, Wengine wamepewa majina ya kukataliwa, majina ya kuachwa kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, wamechukiwa, wamepewa majina mengine, wanakukataliwa. Roho ya kukataliwa ikuachie kupitia mstari, kupitia maandiko haya. Nafuta kwa damu Yesu, kwa kijana, kwa mzee, kwa yeyote ambaye umeachwa, ambaye umeitwa jina la kuchukiwa, la kuachwa. Sasa kwa maandiko haya, kwa jina la Yesu Kristo, hilo jina liondolewe, na hiyo roho na hiyo nguvu ya kufanya uachwe hasa ukaachiliwe katika uhuru, ukawe huru na usiitwe tena aliyeachwa, bali ukaitwe aliyeitwa, aliyekombolewa, aliyependwa, anayependwa. Na Mungu anasema utaitwa tena ukiwa, utaitwa Hefsiba na nchi yako itaitwa Beula. Oh, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako inaolewa. Bwana anakufurahia, Bwana anakufurahia, Mungu akikufurahia. Oh, haleluya. Hefsiba maana yake ni namfurahia. Hefsiba maana yake utaiona hapo kwenye Biblia yako, maana yake ni namfurahia. Jina la Bwana Yesu litukuzwe sana. Bwana akakufurahie wewe Jumamosi hii, wiki inapomalizika, Mungu akufurahie wewe, nawe mfurahie Bwana, na jina lako likaitwe jina lingine zuri, jina ambalo ni jina la baraka, jina la kufanikiwa, jina la kutukuka, kama vile ambavyo Ibrahim alipewa jina lingine, akapewa jina lingine kuitwa Abraham, akaitwa Ibrahim, maana yake baba wa mataifa, baba ambaye alipewa jina hilo, maana yake mtawala, mmiliki, anapewa maisha mengine mapya, akabadilishiwa maisha yake yakawa ni maisha tofauti na ya kwanza. Nawe usiitwe tena jina la kuachwa, wala usiitwe tena jina bovu, tukaitwe majina yale ambayo ndio Bwana alituandalia. Ukiwa na uharibifu, viondoke mipakani mwako, viondoke kwenye maisha yako, wewe kijana, wewe baba, wewe mama. Usiwe mtu mkiwa tena rohoni mwako, nafsini mwako, maishani mwako, bali ukawe ni mtu ambaye una maisha yaliyotukuka, yaliyojaa heshima. Katika neno la Mungu tulilosoma jana pia alisema katika Yohana sura ya 12 mstari wa 26, Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate, na nilipo, anasema alipo ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Tena Yesu anasema mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Ukaheshimishwe na mbingu katika jina la Yesu, mbingu zikakuheshimishe. Na sasa ukaitwe jina jipya. Usiitwe tena mbaya, usiitwe tena mtu wa ovyo, usiitwe tena na wala usionekane tena katika uharibifu, ukaonekane katika usafi, katika utakatifu, katika heshima, katika viwango vya juu. Bwana Mungu akupenda, yeye ni mwema sana. Kwa ajili yako amesema hata tulia, hata nyamaza, ni mpaka haki yako na wokovu wako uweze kupatikana, ni mpaka haki na wokovu wako upatikane kwa jina la Yesu Kristo. Na Bwana akutendea hayo sasa, na wewe amini na endelea kulitafuta neno la Mungu, endelea kulitazama neno la Mungu kwa imani. Ishi kwa imani, tunaishi kwa imani, na Mungu asinyamaze, akakutendee sasa kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa mtoto wako huyu, msikilizaji, mtazamaji, mtumishi wako huyu ambaye umesema kwa ajili yake hutanyamaza wala utatulia mpaka unahakikisha kwamba haki yake inapatikana na inatokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakayo, na mataifa wakaone hiyo haki, na wafalme wote wakauone utukufu uzuri uliomwekea mtu wako, naye akaitwe jina jipya linalotajwa na kinywa cha Bwana. Ukaitwe jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Baba, na iwe hivyo sasa na hata milele. Akapewe jina lingine jipya mtu huyu, jina jipya, jina linalotajwa na kinywa chako, jina la utukufu, jina lenye heshima, jina lenye kibali, jina lenye kutawala, jina lenye kumiliki, kama ambavyo ulibadilisha jina la kutoka Abrahamu ukamwita Ibrahimu, baba wa mataifa, baba mwenye uzao mwingi, mwenye ahadi na Mungu, mwenye patano na Mungu. Baba, nami nakuomba sawasawa na mapenzi yako, watoto wako tukaendelea kuyaishi maisha ya kiagano ambayo ndio Mungu uliotuletea, maisha ya kiagano ya kuishi katika furaha. Wewe umetufurahia nasi tukakufurahie. Mungu, naomba huyo ambaye amejaa huzuni na fadhaa akaondolewe huzuni na fadhaa sasa, akajue kwamba wewe ni Mungu Baba ambaye umempenda, umemchagua. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu nasema asante. Fadhili zako zikawe na mtu wako huyu, akajua kwamba unampenda naye akakupende. Asiwe mtu wa uovu wala wa gizani, asiwe mtu wa kunung'unika wala mtu wa kukaa kwenye mateso tena, asiwe mtu wa kukaa tena kwenye kununa na kukasirika, bali akabadilishwe fikra zake, fahamu zake, ndani yake, Akageuzwe nia yake, ajue ya kwamba wewe ni Bwana na wewe Yesu Kristo kwa msalaba wa Kalvari ulikufa na ulifufuka. Kwa msalaba wa Kalvari tumepata wokovu, tumepata uzima, tumepata njia, yeye njia ya kututoa katika nguvu za mauti. Asante Bwana kwa uweza wako na kwa neno lako, mapenzi yako yakatimizwe. Roho wa Bwana ukawe juu yake, ukimpa mafuta na nguvu na uwezo, aendelee kulitumikia kusudi la Bwana na shauri la Bwana. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Usikae kwenye unyonge tena, kwenye huzuni tena, usikae kwenye giza tena, usikae kwenye uovu tena, usikae kwenye kufungwa tena, bali kuwa huru kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amina. Furaha ya Bwana iwe juu yako milele na familia yako na malango yako. Sema amina kwa Yesu. Karibu sana katika YouTube channel ya Elimlinzi Mbise. Karibu, endelea kusubscribe kama hujasubscribe, naomba subscribe hapo kwenye simu yako. Ukiangalia hapo kwenye kioo chako utaona amekuandikia subscribe, utaona amekuandikia kushare na kulike. Basi karibu share na kulike, na kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Karibu sana na endelea kutuombea pia kwa ajili ya safari za injili tutakazokuwa nazo za kuelekea kule vijijini Tanga na kule Dodoma na miji mingine ambayo tutaendelea kupa taarifa. Endelea kutuombea, endelea kushiriki nasi kwa sadaka kupitia namba hii 0787 62 75 91. Ni Airtel 0787 62 75 91 na Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena ni 0762 282 439. Hiyo ni Vodacom. Baraka za Bwana ziwe nawe. Mungu akubariki katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ukamalize wiki kwa furaha na kwa ushindi, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, katika furaha ya Bwana. Bwana amekupenda, Bwana anakufurahia, nawe mfurahie Bwana sasa na hata milele na milele yote na milele yote. Yesu ni mwaminifu sana na mwema kwako. Endelea kumwambia asante Yesu. Amina.